Haijawahi kuwa na tunzo kubwa kiasi hiki kwetu Dar es Salaam. Mara nyingi inafanyika Zifu na unaenda Kigali, kuna watu wameshinda jana. Kwa kwetu Tanzania kuweza kuhost our own awards ni jambo kubwa sana, kwa sababu maana yake tayari tulikuwa tunaona ubunifu wa kwenye maigizo unapoteza nguvu. Kwa kuweza kuwa na tunzo zetu na maisha, watarudisha hali kwa wasanii na pia watagundua thamani ya kile wanachokifanya.
Wewe kama mdau wa filamu na mcheza filamu za kibongo, nini matarajio yako katika mwendelezo wa tuzo hizi?
Hizi ni changamoto. Tuzo hizi nimesema zitakuja kuinua viwango vya wasanii wa Tanzania. Tulikuwa tunatengeneza kazi lakini hakuna sehemu ambayo unaipima kazi yako ubora wake. Zinapokuja tuzo kama hizi unapima ubora wa kazi uliokuwa unaifanya. Mimi nikipata tuzo leo au msanii mwingine akipata tuzo leo, kesho mimi sintokubali, au yule msanii mwingine ambaye alikosa tuzo hawezi kukubali. Atajipanga, atatengeza kazi nzuri, atacheza vizuri, atadirect vizuri, atatengeneza story nzuri, mwisho wa siku naye ili aweze kupata tuzo. Ushindani wa namna hii ndio unakuza soko letu la sanaa.
Ilikuwa imepita muda kidogo ambapo waigizaji hawakupata motisha. Hii ni motisha ya kuweza kufanya kazi nzuri zaidi, so naamini itafanya vizuri na nazungumzia, yani sijui niseme nazungumzia, I'm so excited by the way. Yani nimefurahi kuona hivi Mlimani City tulikuwa tunazindua huko Uchochoroni. Sanaa ya filamu Tanzania kwa sasa yani bado inasuasua, haiko sawa. Labda kwa sasa hivi tunavyoanza kuonyesha nia ndo itakavyokuwa itasimama vizuri kuanzia hapa.
Wewe kama mdau wa mpira, unaionaje tasnia ya filamu za kibongo kwa sasa hivi?
Yes, kuna challenges nyingi, lakini so far wanaenda vizuri, wanaenda vizuri. Kwa hiyo nadhani kadri muda unavyozidi kusogea watazidi kupata exposure na wataondoa hizo challenges ndogo ndogo. Nyingi zinaondoleka wakiamua tu, ile seriousness ikiwepo, yani mapungufu madogo madogo yataondoleka. Mimi naamini sanaa ya filamu inaweza ikawa moja ya sanaa kubwa sana Tanzania kwa sababu ziko talents. Hawa watu unajua wengi sio kwamba labda wamesomea au wengi wameibuka wanajifundisha tu wenyewe maskini, lakini walipofikia na tulipotoka lazima wapigiwe makofi sana. Wanafanya vizuri na wanaendelea kuboresha.
Ya, mimi natarajia kwamba watapatikana watengenezaji wa filamu ambao watatunukiwa zawadi wanazostahili kupewa. Kwa hiyo mimi naitazama kwamba italeta changamoto na itafanya watu waone kumbe ukifanya kitu kizuri unastahili zawadi. Kwa hiyo itakuwa ni zawadi ambayo wanakwenda kupewa sasa hivi, na mimi nataraji kuna haki kubwa itatendeka kwa sababu wataangalia viwango. Ni timu ambayo inawezekana imekaa vizuri, imetazama vizuri viwango na watu watapata wanachostahili.
Kuna watu ambao wameanzisha sinema mwanzoni tangu mapema mpaka kufikia hapa tulipofika sisi. Wanatakiwa kwanza tuweze kuwapa, unajua, ule ulegendary wao. Ni kitu ambacho sisi hatuna. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tunatakiwa pia kuweza kubadilika kwa muda. That's another thing, kwa sababu kuna watu wengi sana, kuna another tributaries za watu kuweza kupata sinema. Sasa hivi ndo watu tumeanza kupeleka sinema kwenye cinema za watu kuangalia, unajua, movie zetu. So I think that's a progress pia ambayo tumeweza kufanya.
Tuzo ni nzuri, zimekuja kuleta amsha kubwa sana. Naona hari jinsi ninavyoona kabisa hari watu wameinuka, wamezipokea vizuri, kwa hiyo ni kitu ambacho kinapendeza sana. Kwa hiyo tuzo ni nzuri.
Karata yako siku leo unaiangushia kwa movie gani au na kwa mwigizaji gani?
Bahati mbaya siwezi kufanya hivyo kwa sababu watu waigizaji wako wengi. Kwa hiyo nikisema hivyo nitakuwa mbinafsi. Waigizaji wako wengi, yeyote atakayeshinda basi naamini amedeserve kushinda. Yeah.
Hizi tuzo ni kubwa, ni kubwa sana na naamini zitaleta mabadiliko makubwa sana katika industry yetu. Na si hizi tu, tunaomba na wadau wengine waanzishe tuzo kubwa kubwa kama hizi ziwe nyingi sana ili kuweza kuboost na kukuza industry yetu.
Hakuna Mtanzania anayependa mwenzake afanye vizuri, na hili ndio tatizo letu. Lakini kwa ufupi ni kwamba Watanzania tuko very creative na tuna vitu vingi vya kujivunia. Kwa mfano, soko la movie ama wanamuziki, kabla hapo Kenya walikuwa wametuzidi sana, lakini baada ya miaka 10 tu tumewazidi Kenya mara kibao. Sasa lengo ni kuendeleza hicho kipaji kwa wasanii wetu wafanye vizuri zaidi, ili tuweze kufika mahala pazuri na tuiletee sifa taifa letu.